Taarifa za ajali iliyopelekea kifo cha mwanao Marco zilikufikia lini na ulizipokeaje?
Zilinifikia tarehe 18 na nilizipokea kwa masikitiko.
Nani ambaye alikujulisha kuhusiana na taarifa hizi, na je, ulikuwa una taarifa mwanao anafanya kazi Burkinafaso?
Ya taarifa za kwamba alikuwa anafanya kazi Burkinafaso nilikuwa nazo.
Mara ya mwisho ulizungumza naye lini na nini mlizungumza?
Mara ya mwisho tulizungumza naye alipokuwa amekuja likizo kama miezi miwili kwa sasa hivi.
Nini haswa kinachoendelea kwa sasa hapo Burkinafaso?
Kinachoendelea kwa sasa ni kwamba tulikaa uongozi wa serikali ya Burkinafaso hapa pamoja na viongozi wa mgodi, na tukawa tumekubaliana kwamba mimi nichukue mwili nirudishi Tanzania. Sasa kwa vile swala hili lilikuwa limeshaingia kwenye mahakama, kaonekana kwamba swala hili kwanza mahakama iweze kuulizwa inasemaje, kwa sababu mimi sikufungua kesi, lakini wa Burkinafaso walifungua kesi. Kwa hiyo ina maana kwamba iliwaunga wote wanane.
Kwenye kesi haswa ni kitu gani kiliangaziwa?
Kwa kweli siwezi nikajua kwa sababu mimi nilikuwa niko Tanzania. Sasa wao walivyokaa wakakubaliana, siwezi nikajua, ila tu kwa vile walikuwa wale wahanga ni wanane, basi ndio ilibidi wajumulishwe. Hawakuweza kubagua kwamba huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi.
Na mmeambiwa labda pengine mahakama itafanya uamuzi lini?
Tulikuwa tunategemea juzi, wakati tunakaa ilikuwa Jumapili, sasa jana ilikuwa ni Jumatatu, nadhani ndio viongozi wa serikali watakuwa wamekwenda kule ili waweze kuleta majibu. Kwa hiyo nategemea labda leo Jumanne naweza nikapata majibu kama ikiwezekana.
Kwa upande mwingine, yote hayo yakiendelea, nini kinachoendelea nyumbani?
Kule nyumbani wapo wanasubiri niwape taarifa kwamba tumesharuhusiwa tunakuja kusudi waweze kufanya maandalizi ya kumhifadhi, yani maana yake.